Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kupitia misako, doria na operesheni mbalimbali tumewakamata watuhumiwa 128 kwa makosa mbalimbali pamoja na vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama watuhumiwa sita ambao tumewakamata wakiwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, gunia moja na debe mbili na kete 212. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 15 wakiwa na pombe haramu ya moshi gongo kiasi cha lita 223. Wamekamatwa pia watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya kujeruhi na watuhumiwa 84 wamekamatwa kwa makosa ya uzembe na uzurulaji mkoani kwetu Katavi. Vile vile wamekamatwa watuhumiwa 10 wakiwa na mali zizaniwazo kuwa za wizi ambazo ni televisheni tatu, Toshiba, Hisense na ukubwa tofauti tofauti pamoja na pikipiki mbili, MC 861 DFP na nyingine ni STM 517 aina ya Boxer, redio Sabusa aina ya Rising na Hisense, mabati sita, baskeli mbili aina ya ngamia na grili mbili za milango, vitanda vya mbao, milango miwili ya aluminium, sofa moja, feni na friji aina ya LG. Vile vile mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na jumla ya koki 330 za bomba mali ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Mpanda. Koki ziliibiwa kwa wateja waliounganishiwa maji na kwenda kuuza kama chuma chakavu. Na pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita wakiwa na nyara za serikali, vipande 40 vya nyama ya mnyama adhaniwaye kuwa ni mnyama wa swala na miiba miwili ya mnyama pori ambaye anaitwa nungunungu. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo viovu vya uhalifu na wasifiche taarifa za wahalifu bali waziripoti kwa wakati kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa wakati kabla madhara kutokea. Na vile vile ni waase kwamba kumetokea na kujichukulia sheria mkononi, ambacho kitendo hiko hakitakiwi. Mtu kuchukua sheria mkononi bila kumleta kituo cha polisi haitakiwi. Ni waase wananchi wa mkoa huu wa Katavi, pindi wakikamata mtuhumiwa wasimpige mpaka kumuua, wapige simu polisi, kituo cha polisi, kuna OCD yupo, kuna mkuu wa upelelezi yupo, RPC mimi nipo. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa mkoa huu msijichukulie sheria mkononi, kwani ni kosa kama mtu mwingine anayefanya uhalifu na yeye atashughulikiwa na sheria zitamshughulikia.
Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.